Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, leo ndo ilikuwa ile siku ya mazishi kumhusu kiongozi mkubwa sana ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliyefariki siku za hivi karibuni na kifo chake kudaiwa kuwa kilifanyika kwa kuuawa na watu wasiojulikana. Sasa leo katika sehemu rasmi kabisa ya mazishi, watu wengi sana wameweza kwenda msibani, wakiwamo viongozi mbalimbali wa vyama mbalimbali vya siasa nchini, lakini pia vile vile msibani hapo pamepata nafasi ya kuhudhuriwa na waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni, ambapo wakati msiba huo unaendelea na watu kadha wa kadha kupewa nafasi ya kuzungumza mambo kadha wa kadha, ilipofika zamu ya waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni alipopewa kipaza sauti kwa ajili ya kuzungumza, wananchi waliokuwapo msibani hapo walionyesha kutokufurahishwa ama kutokupendezwa na kile ambacho Mheshimiwa Hamadi Masauni alikuwa akihitaji kukizungumza, huku sauti zikisikika kutoka huko na kule, wakisema ya kwamba wauaji, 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 Waziri Hamadi Masauni jiuzuru, Waziri Hamadi Masauni jiuzuru. Hicho ndicho ambacho kimetokea siku ya leo katika msiba wa kiongozi huyo wa chama cha Chadema Mzee Ali Mohamed Kibao, wakati wa mchakato wa mazishi. Mambo hayo yametokea msibani hapo ikiwa ni baada ya kifo cha kiongozi huyo kuchukua hisia za watu wengi sana nchini, huku wengine wakienda mbali zaidi na kuonesha kuumizwa zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo kifo cha kiongozi huyo wa chama cha Chadema kimetokea. Unafahamu ya kwamba kwa sasa kifo cha kiongozi huyo wa chama cha Chadema ndicho kilicho viteka vichwa vingi vya habari kwa sasa, na kifo cha kiongozi huyo kiko front, yani front page. Sasa ukiachilia mbali huko Tanga, muda huu kuna habari kubwa ambayo tunakusogezea muda huu kuhusiana na viongozi watatu ambao ni wakuu wa usalama wametakiwa kujiuzuru. Habari hii ni moja kwa moja kutokea katika chanzo chetu cha habari cha Jambo TV, ambapo ni makala fupi ambayo imeandaliwa na Jambo TV, lakini pia kwa kufuata reference mbalimbali za matamko ya viongozi mbalimbali wa vyama mbalimbali, lakini pia pamoja na wananchi, bila kusahau tamko zito lililotolewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na kadhalika. Jambo TV inaandika: kwenye kipindi changu chote kwenye tasnia hii ya habari sikumbuki siku kwenye kipindi changu chote kwenye tasnia hii ya habari sikumbuki siku nyingine zaidi ya siku ya jana, ambapo ndipo nilipoona taifa likisimama pamoja kwa lugha moja na kwa kupaza sauti moja. Sauti iliyokuwa ikisikika kutokea pande zote za nchi ilikuwa haki itendeke kwa Bwana Mohamed Ali Kibao. Mzee Ali alikuwa kiongozi wa Chadema. Bahati mbaya kurasa zake za uhai zimefungwa kikatili sana baada ya uhai wake kufisadiwa na kuporwa na wale wasiofahamika. Katika hali isiyoweza kusimulika kirahisi, leo Jumatatu Mzee Kibao atapumzishwa kwenye makazi yake ya milele.
Nyuma akituachia maswali mengi, hofu, wasiwasi na uoga unaofunikwa na fukuto la kutaka kuona hatua zikichukuliwa kwa wote wanaohusika na tukio hilo la kinyama. Kauli ya Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyeitoa jana jioni kupitia mitandao yake ya kijamii akiagiza mamlaka hususan vyombo vya uchunguzi kumpatia taarifa ya kina kuhusu mauaji ya Mzee Kibao imeamsha hisia nyingine mpya ya kutaka uwajibikaji zaidi miongoni mwa wale wanaoonekana kushindwa kutimiza majukumu yao kikamilifu. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii, ujumbe wa rais uliosomeka. Wengi wa watumiaji wa mitandao ya kijamii wanaamini kuwa kauli ya Rais Samia haitoshi, ili hali bado waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni, mkuu wa polisi ya Tanzania IGP Camillus Wambura na kamishna wa operesheni na mafunzo Awadhi Jumbe wote wapo maofisini. Wote wajiuzuru kutokana na wimbi la utekaji na mauaji ya raia nchini, wamesema watumiaji wengi wa mitandao ya kijamii. Ismail Jussa, mwanachama wa ACT Wazalendo, amenukuliwa akisema uchunguzi huru wa kimahakama Independent Judicial Inquiry tu, tena uwe huru sasa, ndio unaweza kutupa ukweli kuhusu matukio haya ya utekaji na mauaji yanayoendelea nchini. Na wakati tunasubiri hatua hiyo, hawa wawili Masauni na Wambura wanapaswa kuondolewa bila kuchelewa kwa kushindwa kazi. Mtumiaji wa mtandao wa X aliyejitambulisha kama Luhaga Mpina amechapisha andiko lake akisema tweet hii ya Rais Samia ingependeza zaidi kama ingeambatana na utenguzi wa mara moja wa waziri wa mambo ya ndani Masauni na IGP Wambura. Watu hawa wanatia doa baya kwenye uongozi wako. Vitendo vya kutekana na kutishana vimetamalaki mno, hali inayoleta hofu kwa Watanzania. Martin Masese naye kupitia ukurasa wake wa X amesema kama kweli Rais Samia Suluhu Hassan angelikuwa ameumizwa na kukereka na tukio la Mzee Ali Mohamed Kibao kutekwa, kuteswa, kuuawa na kutupwa ununio, tungeona hadi muda huu kuna watu wamewajibishwa akiwemo Masauni. Huwezi kuwa waziri wa mambo ya ndani watu wanatekwa na kuuawa, no. Aidha, katika hatua nyingine, baadhi ya wananchi wametaka uboreshaji wa mfumo wa utendaji wa jeshi la polisi, wakiamini kuwa hatua hiyo ndiyo itakayoiweka Tanzania na raia wake kuwa salama kwa kuondokana na vitendo vya mateso, udhalilishaji, ukandamizaji, mauaji na utekaji unaoonekana kushamiri kwa siku za hivi karibuni. Bwana Onesimo Mushi, mtumiaji wa mtandao wa X, anasema kuwa na Independent Oversight Board, mwenendo wa jeshi la polisi nayo ni kupoteza muda tu. Una oversee nini ili uripoti kwa nani afanye nini? As long as tutaendelea kuwa na jeshi linaloapa kutii amri za watawala, haya matukio hayawezi kuisha. So long as tutaendelea kuwa na katiba inayomfanya rais kuwa mungu mtu, polisi wataendelea kutumika kulinda dola tu. Hata ukifanya overhaul ya jeshi zima la polisi leo na kuintroduce structure mpya bila kugusa madaraka ya kimungu aliyopewa rais ni kazi bure. Bwana Onesimo amepingana na kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Bwana Zitto Kabwe ambaye awali alichapisha taarifa yake akisema tume huru ya uchunguzi Presidential Commission of Inquiry kwa mujibu wa sheria ndiyo njia sahihi bora na ya kuaminika kupata ukweli wa tukio hili na mengine kama hili.
Ni agharabu sana kwa Tanzania kama ilivyo kwa nchi nyingi za Afrika kuona kiongozi wa serikali akijiuzuru kutokana na kashfa ama makosa yenye kufanywa na watendaji wa ofisi yake, na tukio la mwisho lililokumbukwa zaidi wakati huu ni kujiuzuru kwa hayati Ali Hassan Mwinyi, wakati huo akiwa waziri wa mambo ya ndani mwaka 1977, ambapo alijiuzuru baada ya msururu wa mauaji yaliyokuwa yakifanyika Mwanza na Shinyanga kwa kuhusisha imani za kishirikina na baadaye polisi kuanzisha operesheni ambayo ilipelekea vifo vya raia wengi waliotajwa kuhusika na mauaji ya raia. Hayati Mzee Mwinyi alichukua hatua hiyo na kumwandikia barua Rais Julius Kambarage Nyerere na kueleza kuwa licha ya kutohusika na mauaji hayo moja kwa moja, bado alikuwa na dhamana ya kusimamia na kuwajibika dhidi ya matendo yake ya watendaji na watumishi wote wa wizara yake likiwamo jeshi la polisi. Mtazamaji wangu, hicho ndicho ambacho tumekipata muda huu, nasi tunakisogeza kwako kama jinsi kilivyo, na hiyo ikiwa ni moja kwa moja kutoka katika chanzo chetu cha habari cha Jambo TV, inaonyesha jinsi ambavyo viongozi hao wa usalama wametakiwa kujiuzuru. Hebu share mtazamo wako na sisi hapo chini kwenye upande wa comment.